Ya mmoja katika kibarul qurra ametweet katika ukurasa wake wa Twitter, anasema: lamma kuntu saghiran kuntu atakhayalu anna almauta la yakhtatifu illa alajdad. Kwa maana kwamba anasema nilipokuwa mdogo nilikuwa nikifikiri kwamba mauti huwa yanawanyakua wale wazee wazee peke yao, yani hafi isipokuwa mtu mzima, mababu mabibi ndo wanaondoka. Yeye alikuwa anaona hivyo. Anasema walamma kabirtu, lakini nilipokuja kuwa mkubwa, raaitu anna almauta ya'khudhu man huwa asghara minni wa man huwa mithli. Sasa nikaanza kuona kumbe mauti hayawachukui wazee, yanawachukua hata waliokuwa wadogo kuniliko mimi, na wale tuliokuwa katika ngazi moja katika umri nao pia wanachukuliwa. Mauti yanawachukua wadogo na wakubwa, na mara nyingine wazee wanabaki, wanaondoka watoto. Anasema katika mazingira haya ninayoona kwamba kila mtu kumbe anaondoka, nilikuwa nikisikia mtu amekufa, raaitu wa kaanna almauta yahmisu ala udhuni, nikawa nafikiri kana kwamba yale mauti huwa yananiambia kwa sauti ya upole kwamba umeona mwenzako ameondoka, hatman saaudu lak, iko siku nitakuja kukutembelea wewe, ipo siku itakuja kuwa zamu yako. Umesikia mtaani fulani kaondoka, na ukimwangalia age yake na yako ni sawa, au wewe ni mkubwa kwako, kwa hiyo nakwenda, lakini siku moja nitakuja kwa ajili yako. Na haya maneno yanapaswa kutulia katika nyoyo zetu na akili zetu, tufikiri kwamba wa idha hamalta ila alquburi janazatan fa'lam annaka ba'daha mahmulu. Siku yoyote utakayopata fursa ya kumbeba mwenzako kumpeleka maziarani, makaburini, kumzika, tambua kwamba ipo siku itakuja kuwa zamu yako. Haya yote ni masomo ya kuweza kumfanya mtu hapa duniani akae kimtego mtego, au akae kwa fikra na kichwa chake kutuliza kwamba inna dunya laysat bidari qararina. Hii anasema imemfanya yeye kuwaza kila wakati kwamba mauti anamwambia hivyo. Kisha mwisho amemalizia kwa maneno haya akasema, jamani, fala taghtab ahadan wala tadhlimanna ahadan wala tajrahu ahadan wala taj'al nafsaka fawqa ahadin fakulluna rahilun. Ndugu yangu, ikiwa hali ndo kama hiyo, usimdhulumu mtu, usimtete mtu, usimsengenye mtu, wala usimjeruhi hata kwa maneno mtu.